Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa siku njema, siku nzuri tena, siku nyingine ambayo Bwana Mungu ametufanyia, na kama Daudi anavyosema kwamba hii siku niwe Mungu umeifanya, nasi tutaifurahia. Kwa hiyo naamini ndugu mtazamaji umeifurahia hii siku mpaka kufikia muda huu wa kipindi chetu, kipindi pendwa, kipindi ambacho tunaona makubwa, matendo makubwa ya Mungu, kipindi cha The Mercy Hour. Kipindi hiki tunazungumza habari za Mungu na habari za Yesu Kristo, namna unaweza kupata ushindi. Ni yule yule mtumishi wa Mungu Evangelist McDonald Lyson. Tutakuwa pamoja kwenye hiki kipindi cha The Mercy Hour hapa kwenye media yako pendwa, media nzuri ya The Healing Media. Nikukaribishe ndugu mtazamaji katika kipindi cha The Mercy Hour. Naomba tuwe pamoja, tuwe na ushirikiano kuanzia sasa. Ni lisali moja tu. Naamini huu muda hautaupoteza kama mida mingine ambayo imekuwa imepotea kwenye maisha yako. Ni kipindi cha rehema. Rehema tunaipata wapi? Tunaipata kwa Mungu. Basi kabla sijaanza kipindi chetu, naomba tumkaribishe Mungu kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo ni kanuni ya kimungu, kila jambo linaanza na Mungu. Basi unaweza ukaungana pamoja nami kumshukuru huyu Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa kipindi ambacho tuko nacho kuanzia sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareth aliye hai, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku nzuri, kwa uwepo wako umetupa neema na rehema. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe, mfalme wa amani. Tazama, umetupa siku nzuri, siku ambayo hatukutarajia. Wapo wengine ambao wameingia makaburini, bali Bwana umetupa neema ya kuishi tena, umetupa uwezo, umetupa kibali. Baba, muda huu tunaomba kama Yesu ulivyoomba kwamba may you glorify this hour. Nasi tunaomba lisaa hili Bwana, lisaa la rehema, the hour of mercy. Tunahitaji mfalme uwe nasi, tupe rehema zako Jehova, tupe uwepo wako Jehova, tupe nguvu zako. Tunaomba e Bwana Mesia utuongoze kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uwepo wako na nguvu zako e Bwana ziwe nasi. Tunahitaji ufalme wako ukashuke, ukamshukie yule ambaye anatazama kwa wakati huu. Tunahitaji yule ambaye amekata tamaa, hajui atumie nini ili apate ushindi. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Jana tulianza kipindi chetu kwa somo nzuri ambalo tunaendelea nao leo. Ni tulikuwa tunazungumza habari ya maombi. Kwa hiyo watu wengi sana wanaomba, lakini hawajui ni mfumo gani ambao wanaweza kuutumia ili waweze kupata ushindi katika kila jambo unaloliombea. We mlokole, hata kama haujaokoka, lakini unahitaji upate ushindi katika kila jambo. Lakini maombi yana mfumo wake, unahitaji uguse baadhi ya vitu. Na jana tulikuwa tunasema mifumo inayotumika katika maombi, na tunaendelea na hilo somo letu la mifumo inayotumika katika maombi. Mtumishi wa Mungu, inawezekana unaomba, lakini neno la Mungu linasema kwamba mnaomba lakini mnaomba vibaya. Inawezekana haujui namna ya kuomba vizuri, isipokuwa Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua. Biblia inatuambiaga haya mambo. Kwa tunaendelea kuangalia mifumo inayotumika katika maombi unayoyaomba. Tunaomba kwa sababu gani? Tunaomba kwa sababu ni agizo kutoka kwa Mungu. Yesu alisema lolote mtakaloliomba kwa Baba kwa jina langu litatendeka. Kwa hiyo tunahitaji tujue namna gani na tutumie mifumo gani ya kuomba. Kwa hiyo siku ya leo tena tunaendelea na hilo somo. Jana tulikuwa tunaangalia kipengele cha kwanza, maombi kwa mfumo wa kuisemesha nafsi kwa kupitia andiko. Tuko kwenye hicho kipengele, tumeangalia maombi ya kuisemesha nafsi za wabaya wako, ambayo tulifungua kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 7 Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kipengele cha pili ni maombi ya kusemesha nafsi za watoto wako. Tumeangalia kipengele cha A, kusemesha nafsi za watoto katika maombi ili zisiambatane na watu ama vitu visivyofaa. Inawezekana ni marafiki, inawezekana ni kindoa au magonjwa au biashara. Tuliangalia Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 4. Kipengele B, kuombea nafsi za watoto, kuzisemesha nafsi za watoto katika maombi zisimwache Bwana na kugeukia dunia. Tuliangalia hapo pia na tulikubaliana kwamba tunahitaji kuwafundisha watoto wetu namna ya kumtumikia huyu Mungu, kwa sababu tusipofanya hivyo manake Mungu, hasira ya Mungu itawaka juu yetu sisi wazazi. Kipengele cha tatu ambacho ni C, zisemeshe nafsi za wanao katika maombi zifanikiwe katika mibaraka hapa duniani sawasawa na ahadi ya nani? Ahadi ya Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia vipengele vingine namna ya kusemesha hizo nafsi. Kwa tunaangalia kusemesha nafsi za watoto katika maombi zikuelekee, zisikusahau hata pale zipatapo ukwasi wa mali. Kwa hiyo kama jana tulivyokuwa tunaendelea, tuliishia njiani, tunaendelea na leo pia kuangalia hiyo mifumo, na bado tunaendelea kuangalia mifumo kwa ajili ya kusemesha nafsi za watoto. Kwa hiyo kipengele cha mwisho katika nafsi, kwa kuangalia nafsi za watoto ni kuisemesha nafsi ya mtoto wako au watoto wako katika maombi, zikuelekee wewe, zisikusahau katika pale zipatazo ukwasi wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa kwamba umezaa watoto lakini hao watoto wamekusahau kabisa. Wana mali nyingi lakini wazazi wengi sana wanateseka. Wakati watoto wana mali nyingi, wana utajiri, wamebarikiwa. Kwa hiyo unahitaji kusemesha hizo nafsi za watoto wako, hata kama watoto bado wako shule, baada ya kufanikiwa katika masomo yao, wasije wakakusahau. Kitabu ambacho tutaendelea kukiangalia ni kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipinga dunia kwa laana. Manake tunaona hapa namna Mungu anachukia watoto wakiwasahau wazazi wao. Mtoto akimsahau mzazi, manake Mungu anapiga dunia kwa nini? Kwa laana. Biblia imesema ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Manake wewe mtoto ambao una mzazi, unaniangalia, unanitazama, inawezekana umeokoka na mchungaji wako unamheshimu, unamsupport, lakini unasahau kwamba yupo mchungaji ambayo amekulea zaidi ya huyu ambaye anakulea kiroho kwa sasa. Mzazi anakuwa na haki hata kama hajaokoka, ana haki na wewe. Kwa hiyo kuto kuwajali wazazi, wewe kijana mwenzangu ambao unanisikiliza na unanitazama hapa, hiyo ni dhambi mbele ya Mungu. Mbele za Mungu, mtoto anayejali mzazi wake ni mtoto aliyebarikiwa. Kwa hiyo ni laana kwa mtoto kumsahau baba yake, kama neno linavyosema. Nao wa baba wanasema, Biblia inasema ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Maanake kuna faida. Biblia inasema kwamba mtoto anayemheshimu baba yake, mtoto ambayo una wazazi wako, Biblia inakuagiza kumkumbuka na kumheshimu, yaani kumheshimu mzazi wako kwa kumkumbuka na kumsapoti, kwa sababu unakumbuka kipindi ambacho ulikuwa mdogo, ulikuwa na mhitaji baba, ulikuwa na mhitaji mama aweze akusaidie katika masomo yako. Kwa hiyo kipindi ambacho wewe ulikuwa unahitaji, basi kimefika, umefika wakati ambao wewe unahitaji uwasupport hao wazazi wako.
Usipomsapoti mzazi, manake ni dhambi mbele za Bwana. Tunachokihitaji ni kwamba kizazi cha sasa kiwe kizazi ambacho kimeshika mafundisho ya Mungu yaliyo sahihi. Watu wengi sana tunafundishwa sana na kuwaheshimu wachungaji, lakini tunawasahau wazazi wetu, tukisahau kwamba mchungaji si mzazi aliyekuzaa. Mchungaji amekukuta wewe umeshakuwa, kwa hiyo naye ana sehemu yake na mzazi aliyokuzaa ana sehemu yake. Bila kumsapoti mzazi wako ni dhambi ambao utakuja kuhukumiwa naye hapo mbele, kwa sababu siku ya hukumu inakuja, kijana mwenzangu. Zaburi ya 127 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema, tazama wana ndio urithi wa baba, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Naomba nikupe angalizo. Naomba nikupe angalizo. Angalizo hili linasema, haya ni maombi yako ya kudumu kwa ajili ya kizazi chako. Hilo angalizo lichukue, mtumishi wa Mungu. Maombi ninayokushirikisha ni ya kudumu kwa ajili ya kizazi chako, wanao, wajukuu na kizazi kitakachoendelea huko mbele, Mungu akikupa neema ya kukiona tena kizazi chako cha tatu. Na niendelee kwa kusema kwamba ombea watoto wako wamjue Mungu unayemwabudu. Hata usipokuwapo atawatokea na kuwaambia, mimi ni Mungu wa baba yako. Wafundishe watoto wako kumwabudu Mungu, wamjue Mungu unayemwabudu wewe, na wadhihirishie kwamba Mungu unayemwabudu mimi sio Mungu ambaye anashindwa. Hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda. Kwa hiyo mzazi, hakikisha kwamba unapomwabudu Mungu, hao watoto wako wamrithi Mungu unayemwabudu wewe, Mungu mwenye uwezo, Mungu aliyejaa na utajiri. Kwa hiyo wasije wakasema Mungu unayemtumikia wewe Mungu ni Mungu ambayo hana nguvu, hana uwezo, hana chochote, kwa sababu wanaona maisha yako yanavyokwenda. Kwa hiyo unapotumia hii mifumo ya kuomba, maana yake utakuwa successful katika maombi yako. Biashara yako itakuwa na mafanikio makubwa, na watoto wako lazima watamheshimu na kumtumikia huyu Mungu ulio nao. Wasije wakakwambia Yesu gani unayemtumikia baba, kwa sababu maisha yako hayabadiliki. Kwa hiyo wafundishe watoto wako namna ya kuomba, kutumia mifumo iliyo sahihi ili maombi yako yawe effective. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kipengele cha tatu ambacho utaandika tatu ya Kirumi, maombi ya kuzisemesha nafsi za wasaidizi wa hatima yako. Kwa Kiingereza tunaweza kusema the destiny helpers. Namna ya kuzisemesha nafsi za wasaidizi wa hatima yako. Kumbuka katika maisha yako wapo wasaidizi ambao Mungu amewapa assignment waje kukusaidia, kwa sababu tunaomba kwa Mungu, lakini baraka zipo hapa hapa duniani. Mungu anaachilia kibali ili wewe upate mafanikio. Kwa hiyo kinachohitajika ndugu yangu, na nachotaka kukuambia na kukufundisha, ishi vizuri na watu, waheshimu watu, heshimu kila mtu, hata kama umeokoka. Inawezekana unamwona mama anauza gongo, inawezekana unamwona baba anavuta sigara, unawezekana kuna kijana mwenzako unamdharau, haujui kesho na kesho yake, kesho kutwa yule mtu atakuwa mtu wa aina gani kwenye maisha yako. Huyo mama, hiyo gongo anayouza anasomesha mtoto, haujui ya kwamba yule mtoto anayesomeshwa kwa gongo atakuja bosi wako wa kesho. Kwa hiyo baraka zako zitapitia mikononi mwa mtu mwingine. Manake ni kwamba wapo watu ambao watakusaidia kukushika mkono ili ufikie hatima yako. There are destiny helpers ambao mpaka sasa haujui wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako, amewatengeneza kwenye maisha yako kwa ajili ya wewe ufike kwenye hatima yako. Hatima yako inategemea mtu mwingine aje akushike mkono. Inawezekana unawakosa hao watu. Inawezekana kuna vizuizi ambavyo wasaidizi wa hatima yako Wameshikiliwa nao wamefungwa kwa ajili yako ili wasikufikie. Kwa hiyo unayo maombi ya kuzisemesha zile nafsi za wasaidizi wa hatima yako, my destiny helpers. Ukisoma kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Isaya 60 mstari wa 11, 12 nasema, na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Mstari wa 11 neno la Mungu anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Malango yako yatakuwa wazi daima, kila siku, asubuhi, mchana, jioni, hayatafungwa kamwe. Ili nini? Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Na nataka nikuongezee neno moja, kitu kimoja. Yesu wakati alichoka na msalaba, amebeba msalaba wako, amebeba msalaba kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya uhai na uzima wako. Kuna wakati Yesu Kristo alichoka anaelekea Golgotha kusulubiwa, lakini Mungu alipoona kwamba msalaba wa Yesu si wa Yesu pekee, alitaka kuonyesha ishara kwamba tunautaka kubeba huu msalaba, akamletea mtu kutoka mbali, hakumjua, lakini Biblia inatuambia kwamba alitokea mtu mmoja jina lake anaitwa Simoni, Mkirene huyu, anatoka zake shambani, akapita njia moja ambayo Yesu alikuwa anapita, alikuwa rokete na sehemu ambapo Yesu alikuwepo wakati huo. Inataka kutuambia nini? Watu ambao Mungu amewaleta kukusaidia, kukubeba wapo, lakini connection ya wale watu ndio imezibwa. Njia ya ili ukutane na watu ambao wanakusaidia imezibwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba hatima yangu iko mikononi mwa my destiny helpers. Mungu amewaruhusu watu wanisaidie. Je, hao watu wapo mpaka hadi sasa? Umeshakutana nao au bado ndo unatafuta? Bwana Yesu asifiwe. Yule Simon akamsaidia kubeba msalaba. Wako watu ambao watakusaidia kuubeba huo mzigo. Kama Yesu alisema, njoeni kwangu nyinyi nyote msumbukao, mlemewao na mizigo, mimi nitawasaidia, nitawatua huo mzigo na nitawapa mzigo wangu, kwa sababu ni laini kuubeba. Mtajifunza kwangu, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutabilia mtumishi wa Mungu, popote ambapo mbeba maono yako au msaidizi wa hatima yako alipo, basi na kuombea ukutane nao katika jina la Yesu Kristo. Popote walipozuiliwa na kuingiwa na uzito, ninajua ya kwamba ma destiny helpers wako, wasaidizi wa hatima yako, wamezuiliwa mahali, wanaka uzito, wanatamani wakusaidie, lakini wana uzito. Mkono wa Bwana uwafikie na kutengua makatazo hayo. Tunasema kwamba tunapoomba, jua kabisa wapo maadui ambao wanafanya kazi kukuangusha. Wanajua kwamba Mungu amemtuma fulani ili aje kukubariki. Mungu amembariki mtu fulani ili awe baraka kwa mtu mwingine, na inawezekana hata wewe ni baraka ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unaomba Mungu nifanye kuwa baraka, na ni maombi mazuri sana. Unapoomba mtumishi wa Mungu, usombe tu Mungu nipe baraka. Muombe Mungu akufanye uwe baraka kama Mungu mwingine anavyoomba awe baraka kwenye maisha yako. Inawezekana yule mtu amezuiliwa. Watesalonika 2:18 Biblia inasema, kwa hilo tulitaka kuja kwenu, nami mimi Paulo mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani akanizuia. Maana yake sasa anahitaji, anataka, anatamani akufikie, lakini shetani amemzuia. Unayo nafasi ya kumwambia shetani, unayo nafasi ya kuiambia ile nafsi iliyozuiliwa Kwamba iachiliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nawe utapata mafanikio. Utaona yule mtu anasema nimekutafuta muda mrefu. Wapo watu wengi sana wanakimbilia miujiza. Haleluya. Miujiza haipo kwenye mafuta, haipo kwenye maji ya upako. Miujiza yako ipo kwa Mungu. Kimbilia anayotenda miujiza. Unapokimbilia miujiza sasa, kuanzia sasa ndugu yangu, ninataka nikwambie kwamba ulikuwa unapoteza muda, lakini kwa sasa acha miujiza ikukimbilie. Atakuja kukwambia huyo mtu kwamba nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu, nina baraka yako, nina kitu cha kukubariki. Nao utasema kwa kweli Mungu ni mwema kwangu kwenye maisha yangu. Haleluya. Jambo lingine ni unatakiwa unapoomba haribu kila maneno ya uvumi mbaya dhidi yako ulioenezwa na kuathiri wakakosa mguso kwako. Inawezekana watu walitaka kukusaidia, lakini wapo wengine wakakublackmail, wakaleta sifa mbaya kwenye taasisi yako, kwenye biashara yako, ya kwamba haujui kuishi vizuri na wateja, haujui kuishi vizuri na watu, wamekuchafua. Kuna watu wameenda kuchafua sifa zako, na wale wasaidizi waliobeba hatima ya maisha yako wamezuiliwa kwa sababu ya ile sifa mbaya. Kwa hiyo unatakiwa kuharibu kila neno. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisoma kitabu cha Isaya 54 mstari wa 15 na 17. 17 inasema kila neno lililonenwa juu yako utalihukumu. Kwa hiyo kila neno ambalo linazunguka kwenye maisha yako, linazunguka kwenye nafsi yako, basi unatakiwa ulihukumu, ulivunje, ulisambaratishe, uharibu kila roho ambayo iko kinyume ya hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuzunguka, wamesema mabaya juu yako. Ni nafasi sasa rehema za Bwana zishuke kwenye maisha yako. Damu ya Kristo isafishe nafsi yako. Mwambie Bwana kwa kipindi hiki cha the mercy hour, kipindi cha rehema, basi muombe Mungu kwamba Mungu nahitaji rehema. Mungu nahitaji unitakase kwa damu yako. Yapo maneno ambayo yamesemwa, inawezekana hayo maneno yamesindikizwa na sadaka za kuteketezwa, yamesindikizwa na sadaka za damu. Wamechinja kuku, mbuzi, ng'ombe ili wafanikiwe. Na wewe sasa kwa kulitaja jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo iliyo sadaka iliyotolewa pale msalabani kwa ajili ya utakaso, basi unaweza ukaihukumu kwa damu ya Yesu. Unaweza ukaihukumu kwa jina la Yesu, kwa sababu ndani ya jina la Yesu kuna nguvu. Biblia inasema ukilitaja jina la Yesu kila goti lazima litapiga na kila ulimi utakiri. Kwa hiyo wewe utaukirisha huo ulimi wa kuzimu. Kila neno lililonenwa juu yako limechafua hatima yako, imechafua sifa zako. Kuanzia sasa Mungu anazirekebisha, Mungu anakusafisha kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakuja kipengele cha nne. Kipengele cha nne, maombi ya kuisemesha nafsi ya mwenzi wa ndoa yako. Huyu mwenzi wa ndoa yako ni destiny helper senior, yani mtu ambaye amebeba, anaweza kukupeleka kwenye hatima yako mkubwa. This is the senior destiny helper. Mungu akusaidie uweze kuisemesha nafsi ya mwenza wako wa ndoa, awe mume awe mke, kwa sababu kila ambacho Mungu amekiunganisha kimekuwa mwili mmoja, nanyi mutafika sehemu. Lakini sasa cha ajabu, inawezekana huyo mwenza wako badala ya kuwa mnaishi, badala ya kuwa na umoja, umoja umevunjika. Inawezekana mtumishi wa Mungu mkaishi pamoja, lakini hamna umoja. Inawezekana kabisa. Na unaweza kukubaliana na mimi kwamba mtumishi, unasema ukweli kabisa. Mimi tangu niingie kwenye ndoa na huyu mwenza wangu hatujawahi kuelewana, hatuko pamoja, tunalala kitanda kimoja, tunashare mlango mmoja wa kuingilia, tunashare shuka moja, lakini hatuna umoja. Kwa hiyo kimwili mko pamoja, lakini kiroho mumeshatengana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mithali 5:15 hadi 18. Biblia inasema kwamba unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika Katika kisima chako. 16. Je, chemichemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? 17. Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako, nawe umfurahie mume wa ujana wako, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Maana yake kwamba kinachohitajika ni kwamba kuishi kwa pamoja, umoja unajenga. Huyo mwenza wako ambayo kwa sasa hivi unamwona kama ni mbaya, ni shetani, hafai, lakini ndani yake kuna kitu ambacho Mungu amekiunganisha. Huyo ukimwombea, ukisemesha nafsi yake, utaweza kuona kwamba kuna baraka ambayo unahitaji. Biblia inasema ya kwamba apataye mke ama amepata kitu chema, tena amepata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Wadada wote, wewe si mwanamke tu, wewe ni kibali. Unapokutana na mume wako, mume wako amepata kibali. Wewe ambao umeolewa, wewe ambao umeoa, mke wako akikukasirikia, manake hiyo siku imeshaharibika. Unaweza ukapoteza baraka zote ambazo ziliwekwa kwenye hiyo siku. Na wewe mke, mume wako akikasirika, unaweza kukubaliana na mimi kwamba ni kweli mtumishi, siku nilipogombana na mume wangu na mke wangu mambo yakaharibika siku hiyo, sikupata chochote. Kwa hiyo ndoa ni taasisi ambayo Mungu aliiweka kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu baada ya kuoana hamui tena mwili mmoja, mnakuwa hamui tena miili miwili, mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mnaambatana kama mwili mmoja. Sasa shetani ameingilia kati. Moja ya vitu ambavyo shetani havipendi kabisa ni kuona ndoa zinadumu, hususan ndoa za madhabahuni. Hapendi kabisa, na yeye mipango yake ya mwaka huu ni kuharibu kabisa ndoa ili watu wasifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una uwezo wa kuomba, kuisemesha nafsi ya mwenza wako, mwenza wa ndoa. Yeye ndiye destiny helper wako mkubwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini unabarikiwa mtumishi wa Mungu na kipindi cha The Mercy Hour. Naamini unapata kitu kupitia hiki kipindi. Kwa hiyo vya kuombea katika kipengele hiki cha kuombea nafsi ya mwenza wa ndoa yako ni namba 1, vunja vifungo vilivyomshikilia vinavyomtumikisha kwa siri. Vunja vifungo vilivyomshikilia vinavyomtumikisha kwa nini? Kwa siri. Si yeye, sio yeye ambayo anakunywa, anakupiga, anakunyanyasa. Hiyo ni njia ya shetani ambayo hataki kabisa muje kufanikiwa kwenye maisha yenu. Kwa hiyo ukiwa mwenye maombi, anza kuvunja kila kifungo ambacho mwenza wako amefungwa. Inawezekana amefungwa, ameshikiliwa na amekamatwa na vitu vinamtumikisha kwa asili. Zipo roho ambazo zimetoka kuzimu zinampelekesha kwa siri, wewe haujui. Kumfungua huyo ni kutaja jina lake na kuiombea nafsi yake, inaweza ikapata wokovu. Ombi la pili, kumwombea mwenza wako, kusemesha nafsi ya mwenza wako. Haribu roho inayosababisha akose mshikamano na umoja kwako, akose upendo na furaha kwako. Haribu roho inayosababisha akose mshikamano na umoja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Roho zimeingia hapo kwamba hataki kabisa huyu mtu awe pamoja na wewe, hataki kabisa kuwaona mnasapotiana. Baba hataki mama afanye kazi, mama hataki baba afanikiwe. Kwa hiyo kila mtu anaishi kivyake. Zipo roho ambazo zinasababisha akose mshikamano. Vunja kabisa hizo roho na tangaza roho za mshikamano na umoja, roho za upendo na furaha. Ndoa inatakiwa iwe ndoa yenye furaha, ndoa ya amani, ndiyo ndoa inayodumu. Dada, kama umesahau ni lini mume wako amekubusu, ni lini mume wako amekwambia anakupenda, basi unaweza ukarejesha tena, kwa sababu mwanzo wa ndoa kule honeymoon mlikuwa naishi vizuri sana, lakini baada ya miezi miwili mitatu, shetani alipoona kwamba mnakoelekea mnafikia hatima ya mafanikio, akaigeuza ile ndoa ikawa ndoa kitunguu, ndoa ambayo kila siku inakuletea machozi. Kwa sasa unaweza ukaomba Mungu, unaharibu Kila roho inayosababisha mimi nikose mshikamano na mwenzangu au yeye akose mshikamano pamoja na mimi. Ombi la tatu ambalo unaweza kuomba ni kuondoa zuio lililosimama kukutenga kiroho na mwenza wako. Bwana Yesu asifiwe. Zipo roho za kuzimu. Inawezekana yale majini, jini makata, jini mahaba, wamekutenganisha, amewatenganisha, hampo pamoja kabisa, mumezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimewazuia ili msiweze kufanya mambo yanayomhusu Mungu au mambo yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo kuto kuishi vizuri na mwenza wako pia mbele za Bwana si sawa, ni dhambi. Ni bora muombe rehema. Kama mnaishi kwa ugomvi kila wakati, ombeni rehema. Muombeni Mungu kwamba awape roho ya mshikamano. Muombe Roho Mtakatifu awaunganishe tena. Ndoa yenu iwe moja, mwili wenu uwe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, usikate tamaa kwenda kupata ushauri wa watu wengine. Inawezekana umetafuta washauri, lakini washauri wamekushauri vibaya. Dada wamekwambia nenda kachepuke, nawe baba wamekwambia nenda kachepuke, kwa sababu huyu mke wako, huyu mume wako hana ushirikiano pamoja na wewe. Kwa hiyo ngoja nikwambie, Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 inasema, tazama mtoto amezaliwa, tena mtoto mwanamume amezaliwa kwetu, naye jina lake ataitwa, namba 1, mshauri wa ajabu. Mshauri wa ndoa yako si mshenga, si mchungaji, lakini mfanyeni Kristo awe mshauri wa ajabu kwenye maisha yenu, kwa sababu yeye anasema mimi ndiye mshauri wa ajabu. Yeye ndiye Baba wa milele, yeye ndiye Mungu mwenye nguvu, yeye ndiye mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukatazama namna Mungu alivyojigawa. Yaani Yesu ndiye kila kitu, ni mambo yote katika yote ambayo wewe unayatafuta. Yesu ndiyo jibu la maisha yako. Yesu ndiyo jibu la ndoa yako. Najua umeshakata tamaa, lakini jana nilikwambia kwamba Yesu ndiye sauti pekee ya matumaini. Matumaini yako yako kwa Mungu. Neno la Mungu linasema hata kama mizizi imekufa mchangani, hata kama mti umekatwa, lakini ipo tumaini, uliokatwa mti utachipuka tena. Kwa hiyo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba tumaini ya kwamba ndoa yako itajengeka tena na kuwa ndoa yenye baraka ambayo itabarikiwa kanisani, ndoa ambayo itakuwa baraka kwa majirani, ndoa ambayo itakuwa baraka kwa kila mtu, inawezekana. Sema haya maneno, inawezekana ndoa yangu kuwa sawa na yenye upendo tena. Wewe ambao unanitazama haujaolewa, unaweza ukasema mimi mume wangu, mimi mke wangu, tutakuwa pamoja, mwili mmoja, tutafanikiwa. Na kataa roho, kila roho ya matengano, ya mafarakano kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo unaweza ukaombea hiyo ndoa yako, kila fikra ipate kumtii Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 10, mstari wa 5. Neno la Mungu linasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mawazo, fikra ambazo zimejaa, ambazo shetani amezijenga kwenye maisha yako, zinaweza zikaondoka. Unaweza ukaziharibu, unaweza ukashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naelewa kipindi unachokipitia, lakini Mungu anasema pamoja na haya yote nitafungua mlango wa kutokea. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, upo mlango wa kutokea. Mungu ataitengeneza ndoa yako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Efeso 2:14, naomba tusome kwa pamoja Efeso 2:14, 15. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. 15. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Na mimi nakuombea mtumishi wa Mungu, amani ya Bwana ijae kwenye ndoa yako, iwe ndoa yenye mafanikio mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukaombea tena kuhusiana na hiyo ndoa yako. Ombea mafanikio, ombea mafanikio katika kazi, uchumi, huduma anayoifanya mwenza wako. Anafanya biashara, anafanya kazi, yeye ni dalali. Kupitia hiyo kazi anayoifanya italeta baraka kwenye ndoa yenu. Haribu kila nafsi zinazomfuatilia kwa siri ili kumnasa katika uharibifu. Unaweza ukamwombea mwenza wako kwamba kila nafsi zinazomfuatilia kwa siri ili kumnasa katika uharibifu, unatakiwa uziharibu hizo roho. Inawezekana ni zile roho za kutoka kwa watu wengine au wanafamilia au kwenye ukoo. Inawezekana ukaziharibu. Amebeba ukoo ambao ndani ya damu kuna mambo ambayo ni adui wa mafanikio na maendeleo. Usipomwombea mwenza wako, usipoiombea kazi, usipoiombea biashara ya mwenza wako, maana yake sasa mtaendelea kuishi kwa shida kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kwenye kipengele cha 4, maombi ya kuisemesha nafsi yako. Kipengele cha 5, samahani, maombi ya kuisemesha nafsi yako. Maombi ya kuisemesha nafsi yako. Unapoomba unatakiwa uisemeshe nafsi yako. Nafsi yako inahitaji maneno kutoka kwako, inahitaji maneno mazuri ya baraka. Wewe ambayo unajiona kwamba haufai, unakataliwa, hauna kazi, kila wakati, kila mahali watu wanakukataa, hiyo nafsi ambayo inakataliwa unaweza ukaibadilisha kwa kuisemesha. Isemeshe nafsi yako maneno mazuri tu. Wakati ulikuwa shule, somo la life skills walitufundisha kwamba tunatakiwa tuwe na positive effects, building self esteem. Wewe mwenyewe unajiamini vipi? Unatakiwa ujitamkie maneno mazuri. Biblia inasema ulimi una nguvu ya kuumba na kuharibu. Kwa hiyo ulimi wako unaweza ukakupa baraka au ukakulaani, namna unavyoishi. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, kila neno unalolisema kwenye maisha yako halina utani katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna utani na maneno unayoyaongea. Kwa hiyo kila neno unalolizungumza kwenye maisha yako leo litahukumiwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana haya maneno, maisha unayoishi leo ni maneno uliyoyasema jana. Nitakupa mfano ulio hai, mfano wa kwangu mimi mwenyewe. Kuna wakati mwaka 2016 nilijitabiria, nikamwambia Mungu, kama kweli Mungu naishi na kweli Mungu nabariki, basi mimi nakuomba nitakapofikisha miaka 30. Sasa unatakiwa unisikize vizuri haya maombi nilimuomba Mungu. Nikamwambia nitakapofikisha miaka 30, mimi natakiwa niwe bosi, natakiwa niwe na nyumba au niwe na gari. Kwa hiyo nilipofikisha miaka 30, Mungu akanipa taasisi, Mungu akanifanya kuwa mkubwa, Mungu akanifanya niwe bosi kama nilivyoomba. Na katika huo mwaka nikaanza kujenga nyumba. Kwa hiyo nimegundua kwamba kila utakachokitamka kwenye kinywa chako, basi katika ulimwengu wa roho kitakuwa. Haleluya. Mungu alisema na iwe nuru na ikawa nuru. Kwa hiyo wewe na wewe pia ukisema mimi ni mkubwa si mdogo, mimi ni wa juu si wa chini, mimi hapa ni kichwa wala si mkia, mimi nitakopesha mataifa mengi wala sitakopa. Kwa hiyo ukianza kuitamkia nafsi yako maneno mazuri, basi yatakuwa kama unavyosema. Ukisema mimi siwezi kuolewa kwa sababu kwenye familia yetu hakuna mtu aliyeolewa, mimi siwezi kufanikiwa kujenga, kununua gari, kuwa baraka kwa watu wengine, basi itakuwa hivyo kwa sababu ndicho maneno yako yanachokizungumza. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unapotazama maisha yako, basi unaangalia maneno na mawazo ambayo uko nao. Daudi alishawahi kusema kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya kichwa changu yapate kibali mbele zako. Je, unachokiwaza kwa sasa na unachokinena kwa sasa kinapata kibali mbele za Bwana? Haleluya. Mawazo yoyote ambayo yanaenda kinyume na mawazo ya Mungu ni dhambi pia. Mimi nimejitambulisha kama mwinjilisti. Kwa Kwa hiyo lazima nikwambie kwamba kuna negative effect, kuna madhara ya kujiwazia mabaya, kwa sababu Mungu alipokuumba alikupa neema, alikupa kanuni tatu hapa duniani, namna ya kuishi. Mwanzo 1:26, 27, 28, alipomuumba mwanadamu akasema nendeni mkazae, namba 1, nendeni mkaongezeke, namba 2, namba 3, nendeni mkatawale. Kwa hiyo wewe ni mtawala, wewe unaongezeka na wewe una uwezo wa kuzaa. Haleluya. Kwa hiyo wewe una uwezo, Mungu anakuona wewe ni mkubwa. Usiishi na mawazo ambayo muda wote yana viachilia vya umasikini. Always kijana, think big, think high. Waza vitu vya juu. Ndoa yako ni ya juu, biashara yako ni ya juu. Hata kama umeanza na 10,000, lakini utasema mimi nitaishia kuwa kichwa wala si mkia. Nitaishia kuwa mtu mkubwa kiuchumi. Mimi ni mkubwa serikalini, mimi ni mkubwa na mimi ni kiongozi, mimi ni kichwa. Sitakuwa wa mwisho katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una uwezo wa kuisemesha nafsi yako. Sasa ni jinsi gani unaweza kuisemesha nafsi yako kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kuisemesha nafsi ni kufanya adui yako awe upande wako wakati wa vita badala ya kuungana na adui yako. Nafsi yako inatakiwa iwe pamoja na wewe, iungane na wewe. Kuisemesha nafsi yako ni njia ya kibiblia ambayo unabadilishia nafsi taarifa mbaya ilizozipokea kutoka nje kupitia macho, masikio, ulimi, pua, ngozi na kadhalika. Haleluya. Kumbuka, nafsi yako ina taarifa. Kuna siku baada ya somo hili kumalizika, nitakuja na somo nyingine ambalo linasema namna ardhi hubeba hatima ya mtu. Kwa hiyo nafsi yako imepokea taarifa kupitia viungo vyako vya mwili. Wametangaza huku kuzimu, na macho yako yameona, ngozi yako imevuta na pua yako imevuta. Inawezekana nafsi yako ina taarifa mbaya sana. Kwa hiyo unaweza ukaibadilishia nafsi yako taarifa mbaya ilizozipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 116 mstari wa 7 inasema, e nafsi yangu urudi rahani mwako. Kuanzia leo sema haya maneno, isemeshe nafsi yako kwa kusema, nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Isemeshe nafsi yako kwa haya maneno ya Zaburi 116 mstari wa 7. 116 mstari wa 7. E nafsi yangu urudi rahani mwako. Maana yake sasa unahitajika nafsi yako iwe na raha, irudi. Mungu arejeshe raha ndani ya nafsi yako. Zaburi ya 131 mstari wa 2, hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. Unaweza mtumishi wa Mungu ukaisemesha nafsi yako na ikatulia na ikasikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako, juu ya hatima yako. Unaweza ukaisemesha nafsi yako kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kile unakisema katika kuisemesha nafsi yako kinapaswa kiwe ni habari njema, yaani neno la Mungu na ahadi zake, ili kupangua shambulizi lililotoka nje kwa jaribu, tatizo au changamoto yako. Kama nilivyokuelezea kwamba unapoomba isemeshe nafsi yako, unapaswa kuisemesha nafsi yako habari njema neno la Mungu. Kwa mfano, unapitia kipindi cha ukame, hauna mtoto tangu uolewe, unaweza ukatumia neno la Kutoka 23 mstari kwanza mstari wa 26, ambao neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ulisema ya kwamba hakuna atakayekuwa nani atakayeharibu mimba, hapana wa kuharibu mimba wala atakayekuwa tasa, nami nitazihesabu siku zako. Kama unapitia kipindi cha utasa, unapitia kipindi ambacho kila ukishika ujauzito wewe mimba zinatoka, zinakuwa aborted, Self inaitwa abortion, ambayo si ya lazima. Kwa bahati mbaya umepitia kipindi hicho na kipitia kipindi hiki, Unaweza ukamkumbusha Mungu na kuikumbusha nafsi yako kwamba Mungu, ahadi yako katika hili jambo ni 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umeokoka na unafuata kila kitu ambacho Mungu amekwambia. Unakaa mbali na dhambi, unakimbia zinaa, unamtii Mungu, lakini bado maisha yako hayaeleweki. Unaweza ukamkumbusha Mungu kwa kusema, ulisema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28, ulisema nikizifuata amri zako na kuyatenda maagizo yako, basi mimi baraka za hizi zote zitanifuata, nitabarikiwa niingiapo na nitokapo. Mbona maisha yangu yako hivi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa umkumbushe Mungu ahadi za Mungu zinaishi. Mungu ni Mungu anayeshika maagano, ni Mungu ambayo anaheshimu sana neno lake. Ukimkumbusha kwa mzigo kwamba Mungu, wewe ulisema, Mungu ulisema kwamba wote waliokupokea na kukuamini wataokoka. Ulisema Mungu kwamba wote watakaomwamini basi ishara hizi zitafuatana nao, wataweka mikono yao juu ya kwenye vichwa vya wagonjwa nao watapata afya. Unamkumbusha Mungu kwa namna hiyo. Ulisema watanena kwa lugha mpya. Mbona mimi sinene kwa lugha? Mbona mimi sijazwi na Roho Mtakatifu? Mbona mimi nikaombea watu sione matokeo? Kwani Mungu mimi niko vipi? Kwa hiyo unaweza ukamkumbusha Mungu. Kama unapitia kipindi cha ukame, unaweza ukamkumbusha Mungu na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 kwamba mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akisha waajilia. Kwa hiyo unapitia kipindi, kila ukijaribu kuomba kujiingiza rohoni, lakini hauingii kabisa. Unaweza ukamwambia Mungu, Baba, nakuomba kupitia neno lako. Ulisema kwamba sisi si maskini, sisi ni matajiri. Ulisema wewe, e Bwana, ni ulikuwa maskini kwa ajili yetu ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo inawezekana, mtumishi wa Mungu, umepita kipindi kirefu sana kwenye shida, kwenye jaribu na haujapata chochote, basi mkumbushe Mungu, ulisema pamoja na haya yote ni utafungua mlango wa kutokea. Mwambie nahitaji mlango wa kutokea. Mtumishi wa Mungu unaweza. Mtumishi wa Mungu unaweza, na hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtumishi wa Bwana, naamini ya kwamba wewe unabarikiwa na hiki kipindi cha The Mercy Hour. Naamini Mungu anakwambia vitu, anakukumbusha vitu. Tunakumbushana namna ya kuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri unavyoisemesha nafsi yako mara kwa mara, ndivyo utafanikiwa kuitiisha ikubaliane na ripoti ya neno la Mungu kuliko ripoti ya jaribu, kuliko ripoti ya changamoto, kuliko ripoti la tatizo au ugumu unaoupitia. Inawezekana, mtumishi wa Mungu, uwe na tabia ya kuisemesha nafsi yako kupitia neno la Bwana. Unakumbusha, unaikumbusha, unamkumbusha Mungu, unaisemesha nafsi yako kupitia neno la Mungu. Ahadi za Mungu bado zinaishi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ipo siku ambayo utasema, mtumishi, ulikuwa unasema ukweli. Mtumishi, mimi nimejaribu kufanya haya, nimepata matokeo. Fanya hivyo utapata matokeo, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tuje kwenye kipengele, ni jinsi gani unaweza kuongea na nafsi yako kwa neno la Bwana. Jinsi gani? Number one, jambo la kwanza, pale ndani yako unaona kukata tamaa, huone njia wala huna wa kukutia moyo. Sasa unawezaje kutumia huo mfumo? Unawezaje ukaisemesha nafsi yako pale ambapo ndani yako unaona kukata tamaa, yani jambo limekufika hapa, hauna uwezo, unaona kwamba dunia imeisha. Let me tell you, wakati unapitia changamoto nyingi, what the devil does, anakuja anaanza kukuhubiria, anakuambia kwamba this is your end, lakini unataka kumchallenge shetani kwamba this is not my end, this is my bend, I am bending to the other direction. Oh yes, unaweza ukamchallenge shetani kwamba hapa sio mwisho wangu. Ngoja nikwambie, never consider a fall as a full stop where God considered it as a comma. Manake Mungu amekupa upumzike kidogo, umeanguka, hautakiwi ulie, hautakiwi ubaki pale pale kama wana wa Israeli walivyofanya.
Wakati wanatoka Misri walikutana na bahari mbele yao, kushoto kuna mlima, kulia kuna mlima, nyuma kuna maadui wanakuja, jeshi la Misri linawafuatilia, wakaanza kulia. Lakini Mungu alichokisema akamwambia Musa kwamba waambie hao wana wa Israeli wasiogope, hao wa Misri wanaowaona hawatawaona tena. Kinachohitajika si wewe kulia pale ambapo unakata tamaa, pale ambapo unajisikia kukata tamaa, hauoni njia wala huna wa kukutia moyo, watu wamekimbia. Ayubu alipoishiwa na kila kitu, alichokifanya akasema, nilikuja hapa duniani nikiwa mtupu, nikiwa uchi, na nitarudi huko nikiwa uchi. Kwa hiyo Mungu alitoa na Mungu ametoa, na jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio njia pekee ambayo wewe unatakiwa kuwa nayo. Kama nilivyokuambia kwamba Yesu ndiye sauti ya tumaini, tumaini lililopotea. Unapofikia hatua ya kukata tamaa, sasa unatakiwa utumie hii njia. Inawezekana umetekelezwa, sukumwa na mstari katika neno la Mungu unaokutia nguvu. Isemeshe nafsi yako kwa kuomba, kwa kuongozwa na hilo andiko. Kwa mfano, Zaburi ya 42 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Kuwa na ujasiri, jijengee misuli ya kiroho mtumishi. Sema na nafsi yako kama Daudi anavyosema, anapitia wakati mgumu na alisema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Sasa wewe unaiuliza nafsi inayofadhaika ndani ya moyo, umtumaini Mungu, yani unautia moyo, unamtia moyo nafsi, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Inawezekana ipo siku ambayo Mungu atarejesha kila ambacho wewe unakitaka. Ukisimama, usilie, usianguke, usiwalaumu wachungaji, usimlaumu mtumishi wa Mungu, usilaumu mzazi. Simama mtumishi wa Mungu, usilaumu biashara iliyoanguka. Katika jina la Yesu nataka nikwambie kwamba ilifika wakati ndugu wa Lazaro walikata tamaa kwamba Lazaro hawatamuona tena, lakini Yesu akasema mimi ndio ufufuo. Walihitajika kuamini na ikatokea. Hiyo biashara, hiyo ndoa ambayo inaonekana kwamba si kitu kwenye maisha yako, imeharibika, hauna matumaini nayo tena, inawezekana Mungu akaifufua tena. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji nikutie moyo kuanzia sasa kupitia kipindi hiki cha The Mercy Hour, kipindi cha rehema. Mungu akutie moyo, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe tumaini tena, uweze ukasimama na kuiambia nafsi yako. Tunaendelea kumaliza, tunaelekea kumaliza. Nataka nikuachie Zaburi 62 mstari wa 7. Inasema, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Kwa hiyo kwa leo usiku huu litafakari hilo neno na uombe kuisemesha nafsi yako. Semesha nafsi za watoto, semesha nafsi ya mwenza wako, semesha nafsi za wale ambao wameagizwa kukusaidia kukufikisha kwenye hatima yako. Unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikifika hapa, naomba tuombe kwa pamoja, tumalize kipindi chetu ambacho Mungu ametuletea, kipindi pendwa, kipindi cha mafanikio na cha kipindi chenye baraka, kipindi cha kufunguliwa. Basi naomba tumshukuru Mungu kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa yule mama, yule baba, yule kijana Bwana ambaye amelisikiliza na anafuatilia neno hili. Naomba ukambariki na ukampe nguvu, naomba ukamwezeshe, na naomba ukampe uwezo wa kuomba, namna ya kuomba na kuisemesha nafsi yake iliyopondeka, nafsi iliyokata tamaa, nafsi iliyovunjika. Baba, katika jina la Yesu naomba ukamrejeshe yote yaliyoharibika kwenye maisha yake, ukampe nguvu ya kuomba yule ambaye amekata tamaa. Baba Mesia akutazame ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye unaweza mambo yote, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia nguvu ya kuomba, naachilia nguvu e Bwana Mesia, nguvu kwenye maombi yake katika jina la Yesu, nguvu ya kufuatilia neno lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Naomba e Bwana Mesia ubariki kila mtu, bariki hiki kipindi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kabla sijatoka kwenye hiki kipindi, ni yule yule mtumishi wa Mungu MacDonald Lyson, ni mwinjilisti. Tutakuwa mahali hapa kila siku katika hiki kipindi na media yako ya The Healing Media. Ni media ambayo itakuwa inakupa hivi vipindi. Kuna vitu mbalimbali ambavyo utavipata, kuna mahubiri, kuna vitu mbalimbali ambavyo wewe vitakutia moyo. Kwa hiyo naomba uendelee kutufuatilia. Namba za simu ni hizo ambazo zinatembea chini ya skrini yako. Namba za huduma, hizo namba zinapatikana kila wakati, ni namba ambazo zinapatikana hata kwenye huduma za kijamii, mitandao ya kijamii kama WhatsApp tunapatikana. Nitakutajia ni 0786393832. Piga hiyo namba kama ni WhatsApp, tufuatilie WhatsApp. Mungu akubariki sana. Usisahau kufollow, usisahau kulike, usisahau kusubscribe. Subscribe hii channel. Mungu atakubariki sana. Watumie na watu wengine hiki ambacho unakipata. Watu wanasema kitu chema, kitu kizuri kula na wenzako. Usiwe mchoyo kuwabariki na watu wengine. Naomba Mungu akubariki tangu sasa na hata milele. Shalom.